Mambo ni aje aje wadau, hopo mpo vyema kabisa na mnafanya vyema kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnajaribu kufanya kwa muda huu. Asanteni sana kwa sapoti yenu, inanifanya narejea kila mara kuwaletea za mobu za moto kutoka vipande mbalimbali. Moja kati habari kubwa leo ni vile ambavyo akaunti ya YouTube ya kwake Diamond Platnumz imefutwa. Inahuzunisha sana kwa sababu Diamond Platnumz ni mpambanaji na tunajua haso zake, ameanzia from zero mpaka leo amekuwa juu, so kitu kidogo. So kama umekuwa ukimfuatilia Simba ama Diamond Platnumz utagundua siku mbili zilizopita akaunti yake ilikuwa hacked na alijaribu kufanya namna ikarejeshwa, lakini pia management yake ikafunguka kuhusiana na hiko kitu. Alafu leo ghafla binivu akaunti imefutwa kabisa, na of course chanzo cha akaunti hii kufutwa ni kwa sababu kwenye akaunti ya kwake Diamond Platnumz kuna content ambazo zilikuwa zimekuwa uploaded na zikakiuka masharti ya YouTube. So YouTube wenyewe wameamua kuifuta akaunti ya kwake Diamond Platnumz, na of course naweza kusema lengo kubwa la haka kuihaka akaunti ya kwake Diamond Platnumz, alikuwa anataka kuipostia vitu ambavyo vipo kinyume na sheria za YouTube ili akaunti ya Diamond Platnumz iweze kufutwa. Kama unavyojionea mwenyewe hapo saizi, ukikliki kupitia linki ya kwake Diamond Platnumz ambayo ameiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, unaandikiwa "The playlist does not exist." Sasa hiyo inamaanisha tayari akaunti ya YouTube ya kwake Diamond Platnumz imefutwa, na hata ukienda YouTube ukaisearch utakutana na maandishi kama haya. Kuna nyimbo mbili tu ambazo zinaonekana, moja ikiwa Mtoto wa Mama na nyingine Acha Nikae Kimya, na ndizo nyimbo ambazo zinaonekana huko na zikiwa hazina views hata kidogo. So jamaa amehakikisha anamfanya ya kumfanyia Diamond Platnumz ili kumnyima fursa ya kutamba na YouTube yake account ambayo tayari ilikuwa na subscribers zaidi ya milioni 6. Hili ni jambo ambalo linahuzunisha sana ukizingatia Simba ama Diamond Platnumz ni mtu ambaye amehaso sana kuhakikisha kufika hapo alipo. Tumeziona haso zake, ni mtu ambaye tumekuwa tunamtizama kutoka yupo chini mpaka leo kamefika hapo. Na nikikwambia tu kwenye YouTube account yake alikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo alikuwa tayari ameziupload na zikampa mikwanja ya kutosha. Nyimbo zake zilikuwa na viewers wa kutosha tu. Kuna nyimbo kama Inama ilikuwa na viewers zaidi ya milioni 100, na nyingine nyingi tu ambazo ziliwahi kuandika historia kwenye mziki wa Diamond Platnumz. So kwa kitu ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, hili ni pigo kubwa sana kwake yeye mwenyewe binafsi Diamond Platnumz, management yake na watu wote wa WCB Wasafi, lakini pia fans wa kwake Diamond Platnumz. Najua hili ni pigo kubwa sana, tunawapa pole na tunaomba tu Mungu amsaidie aweze kukivuka kipindi hiki kigumu salama salimini. Japo pia wapo ambao kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kutengeneza joke kwenye hiki ambacho kimemkuta Diamond Platnumz, wakimwambia ni laana kwa sababu mwezi mtukufu yeye ameendelea kufanya ufusika, ameendelea kuenda kufanya shows, lakini pia ameendelea kupata skendo za kulala na wanawake tofauti tofauti wakati yupo London. Maneno yanasemwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na of course yanaibua stori za hapa na pale ambazo pia in short zinaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku pia zikifanya stori za hapa na pale ziendelee kushika hatamu na kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mpaka hivi tunavyoongea, management yake bado haijatoa tamko rasmi kuhusiana na nini hasa ambacho kimetokea na wana mpango gani na nini kitaendelea na vitu kama hizo. Lakini pia management ya kwake Diamond Platnumz ni watu ambao wako very responsible, wako very fast kwenye kusolve issue kama hizi. Naamini watalifanyia na kulipatia ufumbuzi hili kwa wakati, ili mashabiki wa Diamond Platnumz wasiathirike Kwa kukosa uhondo wa kazi za Simba ama Diamond Platnumz, kwa sababu wanamtegemea sana, wanapenda kuona kila ambacho anakifanya. Binafsi mie pia ni fani, I'm so sad kwa kile ambacho kimemtokea Simba na namuombea recovery ya haraka sana, kwa sababu kupoteza YouTube channel kwa Diamond Platnumz tena ni YouTube channel ambayo ina subscribers zaidi ya milioni 6. Ni huzuni sana, na najua mwenyewe kama sisi ambao tupo nje mashabiki tu tunaumia kiasi hiki. I'm so sure kwa upande wake limemvuruga sana na anahitaji kupata faraja ya watu wa karibu sana kipindi hiki ambacho anapitia, kipindi hiki kigumu ambacho anataka faraja sana sana. Ukiacha hivyo pia tunajua recently tu ametoka kuachia EP yake ya First of All EP, na alikuwa bado yupo kwenye zile process za kuipromote, alafu ghafla tu imeondolewa. Ni hasara sana sana sana, lakini pia naamini management yake tayari inachukua hatua stahiki kujaribu kukava hii loss ambayo wameipata, na tutaweza kupata update kuhusiana na kile ambacho kitafanyika baada ya wao kutafuta ufumbuzi wa hili swala. Kwa sasa tumwombee tu aweze kukivuka kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia Simba ama Diamond Platnumz salama salimini, kwa sababu anapitia kipindi kigumu actually, na kwa ambayo yanatokea lazima tu anakuwa amekuwa confused, na tayari amerejea kutoka London ambako alikuwa ameenda kufanya media tour. Sasa hivi tayari amefika Dar es Salaam na huenda anashughulikia hili swala, na takapopata taarifa yoyote ile nyingine kuhusiana na hili swala nitarejea kuja kukujuza pia, ili uweze kujua kile ambacho kimetokea kwenye kila kitu ambacho kitakwenda kutokea. So kwa sasa mimi sijui kinakwenda kutokea nini, lakini kitu kimoja tu ambacho na uhakika nacho ni kwamba likitokea lolote lile jipya limetokea, sitochelewa kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua kila kitu. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.